Hii ni Mtoro TV.
Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yuraka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha, salatan daiman mustamiran ila yaumi nalqa. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'a al-muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan walau kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuhusieni hasatan kipindi muhimu kama hiki, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika maneno yake ndani ya Suratu Baqara aya maarufu ambazo kila khatibu leo bila shaka amezisoma aya hizi. Aya zenyewe zinasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ni matumaini yangu kila kikao cha kheri aya hizi zinasomwa sana, na aya hizi zinaashiria sisi leo kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anna adaa al-Islam la yaarifuna qimata Ramadhan, hata maadui wa Uislamu wanaitambua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kweli inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Bila ya ushabiki, kuna baadhi ya mambo ukiyatizama utajua kweli dini mbele ya Mwenyezi Mungu bila wasiwasi ni Uislamu. Waislamu wana baadhi ya mambo bila kupeana matangazo na mialiko, yakifika basi wote hufanya kwa pamoja. Angalia mathalan, likitokea jambo la hija, ingekuwa ni watu wengine basi ingekuwa mabango, matangazo, jamani, tarehe fulani msisahau kuna ibada ya kukutana. Lakini Waislamu ikishafika mawasimul hajj, utakuta Thailand watatoka, China watatoka, USA, UK, kote watatoka, Marekani watajazana pale hija pale. Na wakijazana katika ibada yao hiyo moja, wanakubaliana na wanaweka tofauti zao pembeni, na imamu anakuwa mmoja anasalisha kwa mara ya mwanzo dunia nzima. Inna dina inda Allahi alislam. Lakini na musimu tulioingia wa Ramadhani, hili jambo la Ramadhani hili, pamoja na tofauti zetu, hili tumekubaliana sote, watu wote ni siku 29 au ni siku 30. Tutatofautiana kidogo kuanza na kufungua na kumaliza kidogo tu. Lakini leo hakuna nchi duniani isofungwa leo. Leo ukifika Marekani utakuta wazungu kule Waislamu wako ndani ya saumu. Ukija kwa Watanzania ndio hivyo, ukiingia kwa Waarabu ndio hivyo, mpaka kwa Wachina. Mnataka alama gani mjue kwamba Uislamu ni dini ya Allah? Upande wengine ule, kwa sababu tulitoka sisi kule, kuna vitu vingi hatuamiliani.
Kuna baadhi ya funga tutafunga wachache, wengine hawafungi kabisa wala hawaitambui funga hiyo. Kwa hiyo inna dina inda Allahi lislam. Kwa hiyo hatta a'da alislam la yaarifuna qimata Ramadhan, hata maadui wa Uislamu wanatambua thamani ya Ramadhan. Na wewe nipe masikio machache niongee kiuchache ni nini Ramadhan. Ar-Ramadhanu yakfihi sharafan annahu rukunun min arkani lislam. Ramadhani inafaa kuwa ni utukufu mkubwa kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Bunya lislamu ala khamsin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huu Uislamu huu umejengwa juu ya nguzo tano. Miongoni mwa nguzo tano ndani yake Ramadhani imo ndani. Kwa hiyo ni ibada kubwa, ni ibada ambayo ukifanya mchezo Uislamu wako haukamiliki kabisa kabisa kabisa. Waramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi alquran, shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Lakini pia mwezi wa Ramadhani unatosha kuwa ni fahari kubwa kwa sababu ndani ya Ramadhan kumeteremshwa kitabu kitukufu hichi hapa. Mmekiona hichi? Hichi ni kitabu cha Qur'an. Ukisema Qur'an ni mjumuisho wa visomo vingi. Vitabu vipo zaidi ya 52 vya Allah. Vitabu maarufu ni vinne. Vitabu vyote vile vimemezwa na Qur'an. Qur'an tibyanu likulli shay. Qur'ani ni ubainifu wa kila kitu. Ukitaka sayansi imejaa ndani ya kitabu cha Qur'an. Mambo ya uzazi, mambo sijui ya kitu gani, huyakuti kitabu chochote cha Mungu unakuta ndani ya Qur'an. Vitabu vingine vya Mungu japo vimetajwa vichache, mfano Taurati ilikuwa na kurasa 10 tu basi ishakwisha. Injili ya Nabii Isa ilikuwa ina fadhail lakini haina hukumu. Kwa hiyo hata Nabii Isa alikuwa akitaka kuhukumu jambo mpaka akope maandiko ya Taurati. Lakini ukija ndani ya Qur'ani tukufu hii utakuta Qur'ani yote, kila kitu kimo ndani yake. Ni kitabu ambacho kina heshima ya hali ya juu sana, alafu kina utaalamu wa pekee. Qur'ani ina aya 6660 na kitu, ina juzuu 30, ina sura 114. Sura ya mwanzo kimpangilio ni Suratul Fatiha. Ni sura ambayo ina majina mengi kwa umuhimu wake. Jina la mwanzo inaitwa Suratul Fatiha, maana yake ni preface, maana yake ni dibaji, ni ufunguzi, ni mwanzo wa Qur'an. Lakini inaitwa Suratus Sala, tutasalia hivi sasa, inaitwa sura ya kusali, inaitwa Sab'u Mathani, kitu cha kujirudia rudia. Lakini ukijua Qur'ani inatisha, inaitwa Ummul Qur'an, inaitwa mama wa Qur'an. Kwa nini imeitwa mama wa Qur'an? So Qur'ani yetu hii pamoja na aya nyingi hizo ina jumbe tano tu, ina meseji tano tu, ina maneno matano tu. Maneno yenyewe at-tauhid, at-tabshir, qasas, indhar wa dua. Na hayo maneno matano yote unayakuta ndani ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo kwa utaalamu wa Qur'an, Suratul Fatiha ina aya 7, lakini wallahi ina tafsiri ya Qur'ani nzima. Huu ndio muujiza wa Qur'an. Ndio maana yenyewe ilishushwa na malaika tele, malaika 80,000. Hichi kitabu hichi kimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ar-Ramadhanu yakfihi sharafan annahu unzila fihi al-Qur'an. Kwa hiyo Ramadhani imekuwa na utukufu mwingi kwa sababu ndani yake imeshuka Qur'an na kukuongeza na vitabu vingine vyote vya mitume vimeshuka ndani ya Ramadhani. Kila siku moja ya Ramadhani kulikuwa kunashuka kitabu cha Mungu kwa mitume. Taurati ya Musa ilishuka ndani ya Ramadhani, Suhufu ya Ibrahim ilishuka ndani ya Ramadhani, vitabu vya Sayyidina Shith Vilishuka ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya, unzila fi shahr Ramadhan. Waramadhanu yakfihi izzan anna alhasanati fihi tatadhaaf. Lakini pia Ramadhani ni heshima kubwa kwa sababu mambo mema na mambo mazuri yote yanapata overtime. Overtime zilizokuwepo ndani ya Ramadhan huwezi ukazikuta katika mwezi mwingine wowote. Fakhtara Allahu Ramadhan min baini shuhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua mwezi mtukufu wa Ramadhan mbali ya miezi mingine. Fakaannama Yusufa ahabbu ila auladi Yaqubu alayhi salam, kama vile unavyoona Sayyidina Yusuf alikuwa anapendeza mbele ya macho ya mzee Yaqub kuliko watoto wake wengine. Fakadhalika Ramadhan ahabbu shuhuri ila allami alghuyub, na vivyo hivyo Ramadhani Mwenyezi Mungu kaipenda kuliko miezi mingine. Fakhtara Allahu Ramadhan min baini shuhur wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashya', Mwenyezi Mungu ana tabia ya kutukuza vitu baadhi ya vitu. Huu ni utaratibu wake Allah. Laqad faddala Allahu baladan ala sairil bilad, kuna mji mmoja mtukufu umetukuzwa sana kuliko miji yote ya dunia nzima. Ala wahiya Makkah al-Mukarrama. Mabwana, ni nchi ya Maka. Nchi ya Maka haina vita. Nchi ya Maka siku za mwisho mwisho haingii ukimwi, haingii tauni, haingii COVID-19. Siku za mwisho mwisho, ule ni mji mtukufu sana, mtukufu mji wa Maka, mpaka Masihi Dajjal haingii. Mwenyezi Mungu mji ule kaufagiria, kautukuza na kaufanya ni mji wa amani kabisa. Yaani wewe siku za mwisho mwisho za kiyama kama utakutwa uko Maka, ndugu yangu, usirudi tena Tanzania, kwa sababu kuna majanga mengi pale, utasolve kwa kuishi pale Maka peke yake. Wafadhala Allahu jabalan ala sairil jibal, lakini kuna mlima mmoja katika milima yote ya dunia Mwenyezi Mungu kautukuza sana, ala wa huwa Jabal Uhud. Ni mlima unaitwa mlima Uhud, na mlima wenyewe uko Maka vile vile. Wafadhala Allahu ma'an ala sairil miyah, na kuna maji katika maji yaliyotukuzwa duniani kutokamana na maji mengine, ala wa huwa ma'u Zamzam wa Zamzam tajiri. Haya ni maji ya Zamzam yenye historia kubwa, na maji yenyewe vile vile unayakuta yapo katika mji mtukufu wa Maka. Wafadhala Allahu kitabun ala sairil kutub, lakini kuna kitabu kimoja kimetukuzwa mbali ya vitabu vingine, ala wa huwa alquranul karim. Kitabu chenyewe katika vitabu vyote vya Mungu chenye utukufu ni kitabu cha Qur'an, ambayo Qur'an yenyewe imeshuka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika, na Mwenyezi Mungu akamsharifisha akamheshimisha malaika mmoja juu ya malaika wote, ala wa huwa Jibril alayhi salam. Na huyu ni malaika Jibril, ambaye Jibril Ramadhani alikuwa akija sana kumdarsisha Mtume Muhammad Qur'an. Wafadhala Allahu basharan ala sairil bashar, na kuna kiumbe ambaye ametukuzwa sana kuliko viumbe vyote, na huyu bila shaka ni Mtume Muhammad, ndo kaja na Ramadhani yake. Wafadhala Allahu yawman ala sairil ayyam, iko siku moja imetukuzwa katika siku za dunia, nayo ni siku ya Arafa. Lakini wafadhala Allahu lailatan ala sairil layal, kuna usiku mmoja una utukufu katika siku zote za dunia. Ni usiku gani huu? Ni mkesha wa Lailatul Qadr ambao wenyewe unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani kutosheleze kwa haya, unashindia miezi mingine. Naomba kwa ruhusa yako nichukue aya mbili tu za Ramadhani tukazifanyie kazi wewe pamoja na mimi inshallah. Aya ya mwanzo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, na itakuwa si vyema nikatoa khutba ya Ramadhani bila kuisoma aya hii.
Ni aya tunaitegemea sana kwa ajili ya Ramadhani. Enyi waumini wa dini ya Kiislamu, mabwana waumini ndio si tulokaa hapa msikitini, na tunamwomba Mungu atilie nguvu imani zetu. Enyi waumini ya dini ya Kiislamu, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la kufunga saumu. Lugha iliyotumika pale kwenye kutiba imekuja kwa majuhuli, ay furidha, mmelazimishwa. Na lugha ikija kwa kutiba ni tofauti na kataba. Hata angesema kataba alaikumus siyam ni sawa pia, lakini neno kataba na neno kutiba tofauti yake. Yakija maneno ya kataba ni vitu vyepesi vyepesi, vitu rahisi rahisi, na aya hizo ziko ndani ya Qur'ani. Kataba ala nafsihi rahma wabtaghu fima kataba Allahu lakum, mambo mepesi mepesi. Lakini jambo likiitwa kwa kutiba, wanasema ni shaqun, ni azizun, ni jambo gumu, halina usahali, ni zito. Angalia hata katika mambo ya kivita, Mwenyezi Mungu alitumia sigha na staili hiyo ya kutuita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, mnaitwa mkapigane na nyinyi mnachukia kupigana, kwa sababu ni ishu za kuuana hizi. Yale yale maneno ya kuitwa kwenye vita ndo katuita ndani ya saum, kutiba alaikumus siyam. Ni kwamba Mwenyezi Mungu wallahi anatambua jambo la saumu ni jambo gumu na halina urahisi jambo la kufunga. Juzi nimekutana na mtu mmoja anakuja ofisini kwangu, ambe ustadhi unaumwa? Nikamwambia mimi niko fiti. Kwa nini? Au ndo saumu umepungua siku mbili, leo chungu cha pili. Nikamwambia njaa mwanaume, na njaa mwanaume kweli, saumu hii ione hivi hivi saumu. Kuna mtu wangu wa karibu machachari machachari sana, ana tabu tabu sana, tokea juzi namtania kanywea, hana hata vurugu. Ufikiri ni nini? Njaa. Wengine hata khatibu hajaanza mnaanza kusinzia. Unajua nini? Wallahi njaa, njaa ya hatari. Ndio maana katika hadith kudusi Mungu anasema hata yatruku ta'amahu, mpaka mtu anata chakula chake mwenyewe hajakatazwa, unakiacha hivi hivi. Si unaona kama mimi nilivyo hivi? Mungu angeonekana pengine leo ningemwambia Mungu, hebu nihurumie, nimeweka daku langu zuri, nimepitiwa mazima mazima na sijafuturu vizuri, lakini itabidi ufunge, itabidi ufunge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaona hichi ni kibarua, unaacha chakula, unaacha kinywaji na matamanio ya halali kabisa. Yule mke yule unamwacha hivi hivi. Mtu mmoja juzi anamlalamikia mke wake, ambia sasa mambo gani tunafanyiana? Unaona nimepitiwa hata sijakugusa mpaka asubuhi, sasa itakuwaje? Ambia ndio ufunge hivi. Haya yote haya Allah kayaona, haya yote Allah kayaona. Na kuna watu ibada taban, mtu yoyote kula anapenda, hakuna asopenda kula. Kula ni neema ya hali ya juu sana, lakini ni haja, na kuna watu njaa hawaiwezi kabisa. Kwa hiyo Mungu katuita kana kwamba tunapelekwa kwenye vita, utafikiri tunapelekwa vitani. Sasa chakula kina mtihani mzito. Kutiba alaikumus siyam, mmeitwa kwenye jambo gumu gumu, zito zito la kuacha kula na kunywa na matamanio. Sasa mtaulizana, imekuwaje tuitwe katika jambo gumu kama hili? Mungu akapunguza kidogo ule ugumu, akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowaita waliokuwa kabla yenu nyinyi. Unajua jambo ukiambiwa mwingine ashapitia ule mtihani kidogo unatulia, kuliko likianzia kwako. Ukiambiwa bwana, unaona, umeona hii njia hii watu pale wanakabwa pale, kwa hiyo tushakwambia mapema, ushapewa notice mapema. Ukifika pale ukitiwa mtama, ule mshtuko wake si mkubwa, wanasema jamaa washafika, kuliko ukiwa hujaambiwa utapaniki wewe, kumetokea nini, kuna nini? Kumbe ni sehemu mbaya ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kupunguza ukali akasema haya maonjo hamjaanzishiwa nyinyi, kama kutiba ala alladhina min. Unaona Mwenyezi Mungu Anavyojua kuongea lugha laini na waja wake. Angesema tu fungeni kushiria mbali. Alafu Mwenyezi Mungu ajibu, amesema kutiba. Ingekuwa mimi na wewe tungesema katabtu lakum, nimekufardhishieni mfunge. Lakini kwa sababu Mungu anatuhurumia na jambo lenyewe zito, anasema kutiba. Ukisema kutiba, mmelazimishwa. Sasa mnaanza kutafutana, nani katulazimisha? Yaani mpaka kuja kugundua ni Mungu mwenyewe. Hatari kweli kweli. Hapa anaongea kwa usahali, kutiba, hata kujitia mzima mzima, nimekufardhishieni pia hataki Mwenyezi Mungu. Sasa ni jambo linaumiza. Mimi kila usiku nikiftari, kwa sababu madonda ya tumbo hayako mbali na mimi, basi natumia dawa yangu ya vidonda na daku unatumia dawa yangu ya vidonda, kesho tuendelee na mdundo wa saumu. Kwa hiyo jambo la saumu hakuna hata mmoja anayesema wala halisumbui, linasumbua jambo la saumu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Faida yake ni nini? Faida yake mpate taqwa. Yuridu Allahu an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Mwenyezi Mungu anataka aoteshe mche ndani ya roho zetu, jina lake ni uchamungu. Na uchamungu ndo leseni, ndo passport ya kupasua nayo paradise. Wallahi tunamuomba Mwenyezi Mungu angalau saumu ya mwaka huu atupeleke moja kwa moja peponi. Saumu hii itatupeleka peponi, na saumu ina mambo makubwa kabisa. Pamoja ni ibada nzuri, ni ibada ngumu, Mwenyezi Mungu akaleta maneno ya kupunguza, ayyama maadudat. Msimsemee Mungu, usije ukasema da, bwana sasa mpaka itakuwa miezi mingapi? Asema a, ayyama maadudat, masiku machache, 29 ama 30. Kwa hiyo usije ukasema mpaka lini? Mpaka kesho kutwa tushamaliza saumu. Alafu pia asema da, sasa watu wote tukifunga wengine hatuwezi, akabagua. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa msafiri, mwingine ni mzee, mwingine ni mgonjwa sana huyu, basi aache kufunga, siku nyingine atakuja kulipia siku nyingine. Kwa hiyo hata mtu akisafiri akiacha kufunga fadhila zake ni kubwa kuliko hata akiendelea na saumu yake. Na mgonjwa asiwe mgonjwa mpaka akafa. Sayyidina Anas ibn Malik aliishi mpaka miaka kama 80, miaka miwili mizima, kwa sababu ya uzee aliokuwa nao alikuwa hafungi. Sayyidina Anas alikuwa kila leo analisha maskini. Yaani ukiwa wewe ni mzee au ni mgonjwa, basi itabidi ulishe maskini mmoja. Na siku hizo Sayyidina Anas ibn Malik, kwa sababu kila siku siku 30 alikusanya masikini 30 kwa siku wote, akawamwagia chakula wote, akasema nishamaliza deni la mwezi mzima sasa. Na wewe unaweza ukafanya hivi. Lakini tunaye mjamzito, mama mjamzito, mimba changa, mimba changa ina fujo, mama anadondoka kila saa, mara nyingine mpaka akatiwa dripu. Sheria imemuona huyu, aache kufunga asije akatufia bure. Wala tushaddidu dini, dini ni nyepesi sana, asifunge. Lakini kuna mambo mawili, kama mwenye mimba ataacha kufunga sababu ya afya yake, kwamba kwa hali nilokuwa nayo nikifunga itakuwa hatari, ale, baadaye atalipa saumu tu. Lakini kama wasiwasi wake pengine huyu mtoto tumboni ananitegemea mimi akafa, basi ale, lakini atakuja kulipa na fidia. Na hukumu hiyo hiyo mnyonyeshaji pia, mtu akiwa ananyonyesha maziwa yake yale, kama akisema mimi nikiendelea kufunga kwa staili hii mtoto anavyoninyonya nitapata kizunguzungu nidondoke, basi na ale, atakuja kulipa saumu. Lakini kama mimi bwana nikifunga maziwa hayatoki, mtoto atanyonya nini? Na ale, atakuja kulipa pamoja na fidia. Haya ni masala kuhusiana na saum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameendeleza aya hizi za saum, kisha akatuambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huu mwezi wa Ramadhani huu ndo mwezi ndani yake ulishushwa hii Qur'ani yenyewe hii, hudan linnas, Ni ubainifu kwa watu na unapambanua mambo ya haki na batili. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, mtu ambaye ameushuhudia mwezi basi na afunge. Akarudia tena Mwenyezi Mungu, alokuwa na matatizo na hivi atafunga siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni kwenu nyinyi wepesi wala hataki uzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-idda. Hapa pazingatiwe, walitukmilu al-idda. Mkifunga jamani, hakuna mimi naweza siku 10, mimi zangu siku 15. Kamilisheni idadi ya masiku yanayotakikana. Na ukiacha kufunga bila sababu za msingi tu, hiyo somo hailipiki hiyo, na jarima yake ni nzito sana. Na tuheshimu mwezi. Mabwana, mwezi lazima uheshimiwe, hasa wauza maduka ya vyakula. Tunawaambia hivi, akija mtu usiache kumuuzia soda. Naomba soda ndugu yangu, pengine ndani yake ana kizee na kuna watoto wadogo hawafai kufunga. Ukimwona anakuambia nipe, afu akaondoka nayo, mpe, pengine anampelekea mtu mwenye dhurufu. Lakini akamwambia nipe soda, nifungulie hapa hapa, huyu usimpe. Mwambie wewe sikuuzii. Lazima mwezi uwe na heshima yake, lazima mwezi uwe na heshima ya hali ya juu kabisa. Lakini pia Mwenyezi Mungu kuna maneno ameyachomeka katikati katika mwezi wa Ramadhani. Anasema wa idha salaka ibadi, na kabla ya hapo walitukmiru al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Hii walitukabbiru Allah tunaweza tukaingiza maeneo mawili, tumtukuze Mwenyezi Mungu zile siku zaidi zikifika, au tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa yale mambo ambayo Mtume katuambia tuyafanye sana ndani ya Ramadhani. Mambo yenyewe ni mambo matatu. Jambo la mwanzo, tumtake msamaha Allah, tulete istighfar. Jambo la pili, tumombe Allah pepo. Jambo la tatu, tumombe Mungu sana sisi atukinge na moto. Moto ni mkali. Ndio yale mambo, ashhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar. Yale mambo yale tunayafanya sana kila baada ya sala. Kwa nini tunayafanya kila baada ya sala? Kwa sababu kila duburu sala, kila nyuma ya sala dua hukubalika. Sio kwamba ni wimbo fulani tu ule, hata ukiswali peke yako lete sana uradi huu, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, asaluka aljannata ya ilahi wa a'udhu bika minan nar, allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim ya tawwab rabbi tub alaina wa samihni wa liwalidayya. Ya muombe Mungu katika sigha za namna kama hii. Usisubiri mpaka imamu kaimbisha. Popote muombe Mungu sana maghfira, akusamehe, kwa sababu kipindi hichi msamaha ni mwingi sana. Muombe Mungu sana akuingize peponi. Hichi ndio kipindi chake hiki. Muombe Mungu akuepushe na moto. Mabwana, ndugu zangu wa Kiislamu, wallahi kuna baadhi ya watu walikuwa front line wameandikwa ni wa kuchomwa na Mungu hawa. Kilichowatenganisha na moto mkali ni pumzi zao tu. Wangedondoka leo leo, wangeenda kuona cha mtema kuni. Na Mungu anatusubiri, na Mungu hana mchezo. You can imagine hii miezi 11 iliyopita nyuma hii, ambayo si mwezi wa Ramadhani, hesabu umezini mara ngapi ndugu yangu Muislamu? Unaona mchezo kutembea na wake za watu, unaona mchezo kumharibu mwanamke, wewe ndo musabibu, umemfungua usichana wake, wewe ndo mwanzo umefungua ule mlango. Kila anayekuja kwa njia ya kumzini umefungua akaunti ya mambo mapya. Hasa hapa kwenye zinaa hapa unakuta watu wanasali, lakini hili gonjwa bado linatawala. Tena sasa hivi utashangaa weye, utashangaa kweli kweli. Mimi nimekuta na baadhi ya aima viongozi wenzangu maimamu, bwana vipi, wamenitimua pale msikitini bwana, unajua fitna zimekuwa nyingi, zimekuwa hivi hivi. Watu Waislamu wanamfukuza imamu msomaji kama wewe, lakini baadaye unasikia habari za nyuma, imamu kakutwa kule kwa wanawake na wanawake bwana, tumemvumilia mara ya kwanza kafanya hivi, mara ya pili kafanya vile. Sasa ikiwa imamu anawatolea macho wanawake, maamuma itakuwaje?
Wanasema dhambi zinazotutesa hapa Tanzania hizi mbili. Unajua Watanzania ni warahimu, ni wakarimu, hawana ile mambo mabaya, hawaabudi ng'ombe kama India huko. Mkienda kwa wenzetu watu wanaabudia mpaka tupu za wanawake, vitu vya ajabu ajabu, ng'ombe anaabudiwa. Hapa Tanzania hakuna vitu kama hivi. Hapa Mungu, Mungu na sisi, mtume, mtume na sisi. Lakini tuna matatizo mawili haya, tukiyarekebisha haya tumefanikiwa. Ulevi na uzinzi, ulevi na uzinzi, hivi vitu viwili hivi tukicheza navyo, kwanza maisha yetu yatakuwa super, halafu tutakuwa waheshimiwa kwa Allah. Azina jarima ihtazu arshu rahman, zina ni dhambi ikitendwa inatingisha jengo la arshi ya Mungu. Na ile zina uloizini, ule utupu utabandikwa nao siku ya Kiyama, utakuwa unalipuka kama mabomu ya dunia na unakulalamikia fedheha kubwa hii siku ya Kiyama. Tupu yako wewe uqitatun min lahamika, itakuhini siku ya Kiyama. Ile tupu yako itarefushwa ziraa 70, itakuwa inanuka hatari hatari. Ardhi ya shaba ipo chini inaungua, idhlali ya hali ya juu sana. Haya yote wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yamedhibitiwa kwa kuandikwa. Mtume kayaona haya, kasema ikishaingia Ramadhani kama hii, mtakeni sana msamaha Allah. Na msamaha kuna kujumlisha, Mungu nisamee zinaa zote. Toba haiko hivyo bwana. Toba, kila toba, wayajibu an yatuba min kulli dhanbin, kila toba moja ipe sharti zake tatu. Kuna zingine zina sharti nne. Kwa hiyo anza kumwandika Asha, mletee sharti tatu za toba. Anza kumwandika Mwanauru, mletee sharti tatu za toba. Na kila sharti lazima ulie ndani yake, lazima uazimie sirudii tena dhambi yake. Hakuna toba inafanya unarudi, hapana. Sasa Mtume anasema mambo matatu muombeni Mungu. Na nikwambie siri, zinaa ina hasara nyingi. Miongoni mwa hasara zake inaondosha haya. Mtu anayezini kwanza haoni vizuri, hata ukimwambia mtu yule yuko wapi, haoni, nuru inaondoka. Mtu anaozini hana aibu, aibu hana kabisa. Anaweza leo akamtongoza mtu kama mamake mzazi, wala hana wasiwasi. Lakini mtu anayezini, nakwambia siri sasa, hadumu kwenye kazi hata. Anaingia leo kwenye daladala, kesho kutwa kashapigwa chini. Amepewa semitrela, kashushwa hivi hivi, acha gari hapo hapo, shuka. Alafu anakwenda kupewa mtu mwingine, anasema mimi nina mikosi. Ni vile vivuli vya zinaa. Kuna vivuli vya mashetani, ukizini hapo hapo vinakumbatia. Hapa shauri moyo hapa. Unashangaa wewe spare hazitoki. Wenzio kila leo Dubai. Basi hata wale wasiokuwa Waislamu wakienda kwa waganga wa kienyeji, anaambia masharti ya tiba yako usije ukalala na mwanamke leo. Hawafanyi uzinifu. Uzinifu una matatizo mengi. Sasa kwa sababu Mungu ashakutia nuksi ya zinaa, muombe Allah msamaha katika mwezi huu. Na neno la mwisho kabisa la kuhitimisha, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Kuna aya za maombi zilipachikwa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana ndani ya Ramadhani pia tuombe dunia yetu. Muombeni Allah akupeni maisha ndani ya Ramadhani, ili miezi huu mwezi tukiutumia vizuri una uwezo wa kuendesha miezi 11 katika miezi 12 iliyobaki. Muombe Mungu fadhila zake kipindi hichi. Moja kati ya dua za wafungaji inakubalika. Tumia muda mrefu kumwomba Allah, hasa tumia zile miusimu ambazo dua zinakubalika sana, hasa pale anapoadhini muadhini, panapoadhiniwa mpaka muda wa ikama, pale dua zinakubalika. Omba dua za maana. Muombe Mungu akudumishe kuswali, muombe Mungu ufanye yoyote, lakini usife vifo vya ajabu. Haya ni mashtaka. Mungu nakuomba, mimi ni mja wako. Sema hivyo hivyo. Mara nyingine naingia guest huku nalalamika, mara nyingine naiba cha mtu, najua hiki si changu, sijui hata nitafia wapi. Siku za mwisho mwisho niulie hata msikitini Mungu, siku za mwisho mwisho angalau nimetubia tubia Mungu, usiniite kwako, ila pale unapoona kidogo nimetengeneza muamala mzuri na wewe, kisha muambie Mungu fukara, shida, madeni ndio usiseme. Mabwana, simama na Mungu kila siku moja. Muombe Mungu akufutie madeni, akufungie kabisa mlango wa madeni. Kuna watu kwa ajili ya dua wanaishi bila ya madeni.
Na ili Mungu akuondoshee madeni, na wewe kama inawezekana wasamee wadeni wako, kama inawezekana, si lazima. Haiwezekani kuwasamee, wapunguzie, ni katika mema. Alikuwa mwanachuoni mmoja anawadai watu wengi, fungua daftari, huyu Ali anadaiwa ngapi? Huyu unamdai 100,000, muondolee 50, mwambie tunamdai 50. Kila siku kazi yake kupunguza madeni ya watu tu, kila siku. Yule unavyomuona lile deni lishampelekesha, mfutie kabisa hilo deni. Akawa anaulizwa, we kazi yako kila leo kufutia watu madeni, maana yake nini? Ambia na mimi nina madeni makubwa kwa Mungu. Sasa kuna baadhi ya watu wamesongwa, unamdai 5,000 tu, si umsamehe, mwambie tu ah, basi bwana usiwe na wasiwasi, basi yaishe, mkhafifishie mtu. Kuna mtu halali macho kwa sababu ya deni lake, na wewe hudai hata kwa rehema, unaona kama anacho hataki kukupa. Kila siku message kali, nakwambia nitakuonesha, nilipe shehe wangu. Unamdhalilisha Muislamu kwa ajili ya deni lile. Kuwa mpole na madeni, na wewe unayedaiwa muombe Mungu akuafikishe ulipe vya watu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe rehema za Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wale ambao wapo ndani ya ndoa adumishe ndoa zao kwa baraka ya Ramadhani. Lakini la mwisho kabisa, mambo hayaendi isipokuwa kwa sadaka Waislamu. Na sadaka, Ibrahimu Nakhai rahmatullahi alayhi anasema Ramadhani utukufu wake, rakaatun fi Ramadhani bi alfi rakaa, ukisali rakaa moja ni sawa na rakaa 1000. Ukienda rukuu moja ya sala ni sawa na rukuu 1000. Akasema na tasbihi moja, subhanallah, hesabia hizo ni tasbihi 1000. Anna alhasanati fihi tatadhaaf. Kisha akasema wa sadaqatun fi Ramadhan bi alfi sadaqa, ukitoa sadaka moja kwa ajili ya Ramadhani unahesabika ndugu yangu umetoa sadaka 1000. Leo ukitoa 10,000 moja utahesabika umetoa mara 1000. Ni pesa nyingi sana. Sasa leo hebu lete ile 10,000 yako ambayo iende kule Mwasonga kule, na hata nami nitatoa baada ya kuongea hivi mwenyewe nimepata imani ile shilingi 10,000. Allah asema man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayefanya jema moja Mungu atampa 10. Miezi ya kawaida ili halina mjadala, ukimpa Mungu 1000 anakupa 10,000, ukimpa 10,000 anakupa laki. Wallahi ukimpa laki anakupa milioni, ukitoa milioni anakupa milioni 10. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani hata ukipiga hesabu kichwa kinauma. Usishangae ukatoa 10,000 Mungu akakupa milioni 10. Usishangae ukatoa milioni 1 ukapewa bilioni 1 na Allah. Na haya yote Allah anayaweza. Haya yote Allah anayaweza. Kwa hiyo leo tumieni fursa ya Ijumaa, tumieni ndani ya Ramadhani, tumieni muda ambao uko ndani ya khutba makama ya Mtume Muhammad inahamasishwa sadaka kwa ajili ya mambo ya kheri, kwamba sadaka yako uitoe hapa. Muombe Mungu, mwambie mimi maisha tu, na mimi nipe mlango hapa Shauri Moyo, kuza biashara zangu, mimi ndoa zangu tu, mimi sipati mtoto, wazee wangu kaburini. Embu itilie nia, lakini usisahau Mungu, kwa sadaka hii mimi nimezini sana, nimefanya liwati, ukiangalia haki za watu Shauri Moyo, nimeibia watu hawa na idadi, na walipaje hawa? Mungu nakuomba hii sadaka yangu hii. Tena nikuongeze neno la Imamu Ghazali, manake mtu ukichukua haki yake umrejeshe. Umechukua mke wa mtu wewe, ukienda kumwambia mwenyewe ni hatari kubwa. Imam Ghazali anasema toa sadaka kwa ajili yake yule mtu, ili umalize majanga siku ya Kiyama. Tafuta sadaka yako. Mungu, mimi binadamu nimepata ushawishi, ubinadamu umenichukua, mke wa mtu hasa nimeenda naye si mara moja si mara mbili. Hii ni hatari, siku ya Kiyama itanitokea puani. Wallahi, kwa hili Sheikh Uthmani kasema laki nzima iende huko Mwasonga na niishiwe nsiwe na kitu. Uone Mungu atakufanyia nini ndugu yangu Muislamu. Baada ya kuyasema hayo, Mungu atujalie kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani.
Hii ni Mtoro TV.